Washirika ndio tulio na shida. Maana mtumishi akikuombea huwa ameweka imani ya kwamba, na furaha ya mtumishi ni kuona watoto wake wakibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikosa kubarikiwa, hata yeye huwa anasikitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata yeye huwa anafanya nini? Anasikitika. Maana ni kuona maombi yake akijibiwa, lakini hayo maombi yanaenda wapi? Je, yanaanguka palipo na mdogo mzuri? Ama palipo na mawazo mengi? Ama palipo na chafu mwingi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiasi ya kwamba yani ukiombewa yale maombi yanaenda na upepo. Maana maombi unayoombewa hayaendani na tabia. Maombi yanayoombewa hayaendani na mwenendo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mradi tu kwamba nimeombewa. Nimeombewa, nimeombewa. Mwanangu, nakwambia ukweli. Uokovu ni utazame na njia zako pia. Biblia inasema imani bila matendo haiwezi kufanya chochote. Kwa hivyo imani yako ni ifanye kazi kulingana na nini? Na matendo. Ili ukiweza kuombewa mwanangu ukaweze kufanikiwa. Nimekwambia vile ulivyo hai, Mungu anakujua, Mungu anakupenda na Mungu anahesabu na wewe. Hata Mungu hafurahi wakati unapoishi maisha kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hafurahi vile shetani anacheza na wewe. Ni kwa sababu unapenda maongeo ya shetani, haujakubali maongeo ya Mungu. Siku utakapoona tu na utakapokubali kuongeleshwa na Mungu vizuri, nakwambia mwanangu, amen, hata usipoomba sana, lakini kwa sababu unampenda Mungu sana, Mungu mwenyewe, Biblia inasema Roho mwenyewe anakuombea wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunakosa huo fahamu kwa sababu tunaangalia hii leo, hatuangalii kesho yetu. Unaona leo ukiombewa hapa, huenda hiyo maombi yakakosa kujibiwa leo, lakini kesho yakafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto ya Yusufu watu wengi walidharau, ndugu zake walidharau, lakini Yusufu alikuwa ameonyeshwa kesho yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ulivyo leo, hata kama unaambiwa uliombewa sana, unajifanya unapenda Mungu sana, wacha waseme, lakini iko siku watakuja kukuona vile alivyosema yametimia. Amen. Kuna watu wanavunjwa moyo tu na watu ambao hawajashikilia Mungu. Mtu anakuja kanisani lakini nguvu zote ameziacha nyumbani. Ama mtu mwingine yani leo yuko kanisani Jumapili hii, Jumapili nyingine hayuko. Jumapili hii yuko kanisani, yani hana ile bidii. Wengine sisi ni wamama, tunataka waume zetu waje kanisani, lakini ukifika kule nyumbani hatuonyeshi mwenendo mzuri kuhusu mume wetu wa kumvuta mpaka akuje kanisani. Sababu kuchokozwa unasema nini? Nini wewe? Utanifanya nini? Yesu yuko ndani yangu, yaani uko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ati kwanza ameniombea sana, nimejawa na Roho Mtakatifu, usicheze na mimi. We. Amen. Hawa watu wanaitwa wanaume. Wanahitaji heshima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu mwanaume anachohitaji sana katika maisha yake kwa mke wake ni heshima. Ukikosa kumheshimu mume wako, kuelewana kwa nyumba haiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na heshima imebeba upendo, heshima imebeba kuelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukikosa heshima hakuna upendo, hakuna kuelewana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi ambao tumeolewa, amen, na tukakataa kukaa na wazazi wetu, tukasema huyu ndio tutaenda kuishi na yeye, basi Biblia inasema mmekuwa mwili na si mwili mmoja tena, bali kitu kimoja. Kwa hivyo mshirikiane kwa kila jambo. Na ukiona mume wako unamwambia twende kanisani na hataki, usimlazimishe, lakini muonyeshe wema wa kanisa na mafundisho ambayo unaenda kuyapeleka mpaka kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. So unafunzwa hivi, ukifika kule ni kama ambaye pastor amekuwasha moto. Amen. Unajua kuna wanawake wengine namna hiyo. Ndio maana hata Bwana akimwambia twende kanisani, anakuambia kanisani hivi wewe umeokoka wewe. Amen. Kwa maana yale anayoyaona hayaelekani na nini? Na wokovu. Si mimi nasema ukweli? Haya. Kuna mama hapa sasa anasema hata leo asubuhi nimekutana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuache. Tuende na maneno vizuri. Tuigwe, tutamaniwe kuifanya. Wewe, nataka ndoa yako ifanane, yani mtu mwingine aige. Bwana Yesu asifiwe. Kwake mume wako akwambia, mbona unachelewa kuja kwenda kanisani wewe? Mimi nitolee hiyo shati yangu. Leo Babake mwenyewe anaenda kanisani. Maajabu haya. Mpaka nakwambia mimi nimetangulia basi kama utachelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu umejiamini kama mwanamke. Amen. Hey, umekubali kwamba mimi ni mwanamke na sitashindwa na nyumba yangu. Amen. Nimekwambia hawa hata kama unamuona mwanamume wako ni mkali kiasi gani, wewe mshukishe. Nakwambia Samson na nywele zake. Alinyolewa na nani? Unajua hakuna mtumishi aliyekuwa mjinga kama Samson. Hata katika maandiko alikuwa. Amen. Katika maandiko yeye ndiye alikuwa mjinga. Hadi hasira za kufa na watu. Kwa sababu ya kupenda nini? Nyinyi wanawake nawaambia, nyinyi ni kiboko cha wanaume. Mimi nawaambia ukweli. Hata nikiona nimekasirika nakwambia wewe sijui nini, wewe utaenda kwenu. Au akufukuzi, ni pretender. Anakupenda. Anakupenda, hapo jaribu kuondoka siku mbili tatu utakuwa unakupalilia. Amen. Anakupenda sana. Lakini anataka kuona nini? Heshima. Analazimisha umheshimu, wewe hujui. Lakini wewe hujui wewe. Sasa saa zingine na mwanamke anasema nitaenda, lakini mwanaume naye hataki uende. Anasema sijaribu, ajaribu kuongea pole pole, anakuambia usijaribu kurudia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unaona pia hiyo inaleta baraka kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaleta amani kwa nyumba. Halafu mtu aliye na amani kwa nyumba huwa na breakthrough ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukivunjika moyo mwanangu, unakosa breakthrough ya nini? Shetani anapata nini? Amen. Kwa hivyo saa zingine hizi tabia zetu zinaweza kuturekebishia waume zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na usigombane na mume wako mbele ya watoto. Maana yeye naye anakuja kuiga, anasema hata mamangu aliongea na babangu, wewe utaniambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu. Kukosana kwa nyumba ni kwa kawaida, lakini kukosana kwa nyumba ni ile mambo madogo madogo, lakini si kwamba mfikie wakati kwake. Amen. Maana Biblia anasema hapendezwi na watu wanao tengana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nagusia kote kote, maana nimekuja Magodi. Niko nyumbani mimi, nimekaribishwa na babangu. Kwa huru mimi.
Amen.
Hata wewe leo ukitaka nichukulie kiboko. Lakini mimi niko huru kwa babangu. Babangu ameniambia mtoto wangu njoo tuhubiri. Na mimi nahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na niko na haki ya kuambia ukweli. Utafute mema uwe na amani. Basi utafute Mungu uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Malizia mtoto wangu. Pole nakuita mtoto lakini ni mtoto pia. Amen. Hallelujah.
24:24.
Yeah.
Kama dhahabu yako
Sawa.
ukiitii hesabu kama mavumbi, kama dhahabu yako ukihesabu kama mavumbi, dhahabu yako ya Ofiri kama miamba ya mabondeni.
Tukihesabu.
Endelea.
Ndipo Mungu mwenye nguvu atakuwa dhahabu yako, naye
No. Mungu mwenye nguvu ni dhahabu.
yako.
Na kitu kilicho dhahabu si kitu cha thamani sana. Na ukimpata huyu Mungu si umepata kitu cha thamani sana. Utakosa nini wewe? Ni nani aliye na dhahabu aliye na njaa? Kama una dhahabu kwa nyumba yako na unalala na njaa, wewe ni mjinga. Kweli kabisa.
Ama mwenda wazimu.
Unaona. Na unajua wewe wazimu niliwaambia, sio wale waliokota makaratasi. Wale wamepagawa na nini? Na mapepo. Lakini wale wazimu ni wale wenye kusikiza neno la Mungu na kukosa kulishika. Yeye ni mwendo wazimu. Tena anafika kwa nyumba, ameacha bibi yake kwa nyumba ama ameacha mume wake kwa nyumba, anaenda kumuuliza na tumehubiriwa nini kanisani? Na yeye anaona yeye ndio amekuja, lakini hajashika neno na anaenda kuuliza mwenzake ambaye hajakuja. Sasa unaona wewe akili zake ziko sawa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ndio maana nakwambia sisi ambao tumeokoka, jambo la kwanza, amen, hatufai kuwa maskini. Unajua hivyo? Hatufai kuwa kuishi maisha kung'ang'ana. Ndio maana nakwambia mwanangu, ukija ukiona unang'ang'ana sana, hebu jikaa chini, jite mkutano, useme, umuulize Mungu, hivi ni nini nilichokukosea na ni wapi nilipoanguka? Bwana niregeshe. Kama unakosa uwajibu, njoo shikane na mtumishi wako mkono, mwambie Baba niombee, naona kuna mahali siko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ukiona ya kwamba imani yako imerudi chini zaidi, amen, beba sadaka yako, mwambie Baba, nimekupatia hii sadaka, uniombee ili nipate nini? Amani. Ipo pia katika maandiko Kumbukumbu la Torati.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sote tunakosa kuelewa kwa sababu hatupendi mafunzo. Tunapenda Mungu tu, Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ana utaratibu wake. Lazima tuwe na ufahamu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Tunyamazishe watoto wetu. Amen. Mtoto ni baraka. Haya. Endelea.
Naye atakuwa fedha yako iliyo bora.
Naye atakuwa fedha yako iliyo bora. Kwani kuna mtu ambaye anataka pesa isiyo bora? Kuna mtu anataka maisha yasiyo bora? Kila mmoja anataka kuishi maisha mazuri mazuri. Lakini ni nani anayetupatia maisha mazuri? Yesu. Sio mchawi, sio pasta. Pasta yeye anatumika kama chombo. Ya kwamba mwanangu nimepewa ujumbe huu. Ya kwamba mwanangu fundishika kwa hili. Bwana Yesu asifiwe. Unajua washirika wanabarikiwa sana hata kuliko mapasta. Ama mjui? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza kuwa mshirika amebarikiwa mpaka na gari. Hata mimi na washirika wangu wamebarikiwa na gari na mimi siwezi. Lakini siwezi ona wivu, ni kwa sababu amekubaliana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni hoja yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Bwana nikiwaombea wakaweze kufanikiwa, watanikumbuka kwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata sisi tunawaombea nyinyi. Amen. Yeye akiwa na safari aambiwe pasta nitakupeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ah, mwanangu, suka barikiwe tu wewe. Sili neno likakufanya tu ubarikiwe. Amen. Amen. Hebu malizia sasa, tunamalizia malizia mwisho mwisho.
26.
Ukitaka niendelee mpaka nikeshe hapa, nitakesha.
Hakika ndipo utakapofurahisha kwa Mungu mwenye nguvu, nawe utamwinulia Mungu uso wako. Utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utatimiza nadhiri zako.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema utamuomba yeye naye atasikia. Unaona kwa sababu ya nini? Umeambiwa umjue sana Mungu. Unajua nakurejesha kwa ile pale mahali nimeanzia. Umjue sana Mungu ili upate nini? Amani.
Amani.
Na ukubaliane na mafundisho yake. Bwana Yesu asifiwe. Naye utamuomba yeye, amen. Naye atafanya nini? Atasikia. Kwani nani ambaye hataki kusikiwa na Mungu? Ya? Kuna mtu hataki kusikiwa na Mungu? Mungu akikusikia atakusomeshea watoto. Mungu akikusikia atalinda afya yako. Mungu akikusikia maisha yako yote yako katika mikono ya Bwana. Ndoa yako iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri kushika mume na uchawi hata anakusikiza ukafikiri uchawi hautaisha. Lakini nguvu za Mungu huwa haziishi. Amen. Na upendo wa Mungu huwa hauishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana? Amen. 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 Hebu changamka kwa makofi. Amen. Naye utamuomba atawasikia. Hata sasa hivi tumekuja hapa tuombe ili Mungu afanye nini? Asikie. Akaweze kufanya nini? Kutusikia. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kuendelea lakini muda naona pia unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hakika nitakuja hapa. Amen. Nitakuja kiibada. Nitamwambia pastor sasa nipangie ibada yote. Amen. Amen. Nipangie na wewe ukija kwangu nikupangie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo nitakuja watoto wangu. Amen. Nitakuja. Nazidisha ujumbe, tuinuke sote tuombe. Kwa ufupi sana. Amen. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, nimesikia neno lako likaniingia kwa akili zangu na kwa moyo wangu. Hakika Bwana, kuanzia leo nitarekebika na nitakuwa sawa. Nitasikiza neno lako, nitapata nyayo zako, nitapata neno lako, nitapata amri zako, ili nikapate amani na lolote nitakaloomba ukaweze kunisikia. Ewe Yesu, kuanzia leo niko mikononi mwako, kuanzia sasa na hata milele. Bwana wangu, niko mikononi mwako, usiniache, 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 ukanipiganie, ukanipiganie kwa kila jambo. Uondoe aibu maishani mwangu, uondoe aibu, uniondolee aibu. Uliniambia ya kwamba waache Wote wanaokimbilia Bwana hawataaibika. Bwana wangu, nimekukimbilia nisiaibike. Asante Bwana wangu. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Wewe ni mwaminifu na Mungu mwenye uweza. Bwana wangu, umenipatia ujumbe huu, nami nimewapatia watoto wako. Wamekuwa watoto wazuri, wamepokea neno lako, ukawabariki Bwana na kuwatendea mema. Bwana wangu Masihi, pamoja na mtumishi wa Mungu, pamoja na mama wa kanisa hili, pamoja na viongozi wa kanisa hili, Bwana wangu Masia, ukasimame nao kama ulivyosimamisha neno lako. Bwana wangu Masia, kanisa hili Baba ni kanisa lako, ni kanisa lako, ukaweze kulipigania na kulitetea Baba, ukalilinde na kulifunika kwa damu yako Baba. Mambo yote Baba, litakaloomba lolote Baba katika madhabahu, mtu yoyote Baba atakayeomba lolote kwa hili kanisa akaweze kutendewa, ukasimame na mtumishi wako, ukanene naye usiku na mchana, ukamulinde Baba yangu Masia. Wewe ni mwaminifu, uliwalinda wengine, ukawalinde na yeye, uwalinda Baba, ulilinda Ibrahimu, ukalinda Isaka, ukalinda Yakobo, mulinde na yeye, ukamulinda Baba. Hata Eliya Baba alipokuwa amezungukwa na manabii wa Baali, huenda kuna watu wamemzunguka kinyume Baba na maisha yake, kinyume Baba na familia yake, kinyume Baba na mke wake, kinyume Baba na watoto wake, kinyume Baba na watoto wake wa kiroho. Lakini wewe ni Mungu, utajidhihirisha kama ulivyojidhihirisha kwa Eliya Baba, ndivyo utakavyojidhihirisha kwa kanisa hili, ndivyo utakavyojidhihirisha kwa mtumishi wako, ndivyo utakavyojidhihirisha kwa viongozi wako. Ninawaombea mafuta ya upako yawe ndani yao, Bwana wangu Masia, wakanene, ukawaongoze, ukawabariki na kuwafungulia milango yote ilikuwa imefungwa na maroho ya uchawi, ya mapepo, ya majini, kila maroho iliyowavamia maishani mwao. Kuanzia sasa hizo maroho ninazikemea, ninakemea kila roho ya ufukara, kila roho ya madeni, kila roho likamosai ninaikemea ikatoke kwa nyumba yake, kwa watoto wake, kwa mume wake, kwa mke wake. Kuanzia leo hayo maroho Bwana wangu yakatoke na yakaishe katika jina la Yesu
Kristo. Baba, ukatamalaki maisha yao. Baba, ukatawale maisha yao, utawale ndoa zao, utawale huduma zao, utawale kanisa lako, utawale utumishi wako, utawale na viongozi wake, ukawatawale Baba, wakashikane kitu kimoja, kusiwe na roho ya matengano, kusiwe na roho Baba yangu ambayo Bwana wangu inaleta ubinafsi katika kanisa lako. Mtumishi wako Baba, umshikanishe na viongozi wake. Bwana wangu, wewe ni Mungu, ni wewe ulimteua, ni wewe uliwateua viongozi wote Bwana, na ndio maana ninasema ya kwamba Baba yangu wakasimame na kanisa, wakasimame na wao wanaposimama na wewe Bwana wangu, kawabariki na kuwafungulia milango, huduma zao Baba zikawe huduma za baraka, zikawe huduma za mazao rikanabosai katika jina la Yesu. Bwana wangu Masia, hata vijana wa mahali hapa ninawaombea ya kwamba huduma zao Bwana wangu Masia wakasimame na Mungu Baba katika ujana wao. Baba yangu Masia, wasisumbuliwe na maroho Baba za mapepo, za usharati, za uzinifu, linabosika zote Baba yangu zisiwasumbue wala kuwatatiza katika idara, katika huduma. Baba yangu Masia, usimame nao, wamama mahali hapa, wazee wa mahali hapa, vijana wa mahali hapa, watoto wa mahali hapa. Bwana wangu Masia, ukasimame nao wanapokaa katika kanisa, wanapotembea katika njia, wanapokaa katika nyumba, wanakwenda mashambani. Bwana wangu Masia, ni wakati sasa wa makulima, ninawaombea mashamba yote, maana ndivyo nilivyosema katika maandiko ya kwamba tutabarikiwa hata mashambani, wakabarikiwe mashamba yao yakawe na mazao, mashamba yao yakawe na mazao, na mtu yoyote atakayewekea maroho za uchawi kwa mashamba yao, hiyo roho Baba iwarudie wenyewe, watakuonyeshewa vidole vibaya, vidole kibaya katika maisha yake, hicho kidole kimrudie mwenyewe. Atakayewalani akalaniwe, atakayewaroga awaroge wenyewe katika jina
la Yesu Kristo. Bwana wangu kasimame na wao, Baba yangu kawabariki na kuwafungulia milango mahali popote palipokuwa Baba yangu hapa hapo sawa, kulikuwa na vifungo. Bwana wangu kaingilie kati, ukafungue hizo vifungo, watoto wako wakabarikiwe. Mahali palipo na ugumu ukaweke uwepesi. Wewe ni Mungu, unasikia sauti za watumishi wako. Ninaamini kila sauti hii Bwana imefikia kila mmoja, na nina imani Baba yangu, yale ambayo nimeyaomba na yale ambayo sijaomba, Baba utanena katika kiti chako cha enzi, ukaweze kubariki na kuwafungua hata nitakaporudi mahali hapa nipate huduma na nipate ushuhuda kubwa kubwa katika jina la Yesu Kristo.
Asante maana wewe ni mwaminifu na Mungu mwenye uwezo. Pokea sifa zote na utukufu Baba yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Baba na Mkombozi tumeomba na hata kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana Masihi. Amen.